Kwa upande wa mtani wako vipi? Ukiangalia kwa vile ambavyo amecheza Yanga ambayo imekufunga goli 5, kwa sababu umezungumza kwa upande wako, mtani wako naye aliyekufunga Yanga
Si nimekuambia mimi kwamba Yanga kutoka siku za nyuma, mimi nasema Yanga uko vizuri. Umeona Yanga wanacheza kitimu. Umeona Yanga line zao zina ucho magoli. Lakini hata hivyo umeona waliweza kuwafunga Sudani na goli 5, wakafunga Sudani goli 5, na leo wanacheza na Coastal. Lakini si kwa timu zile ndogo ndogo una haki kushinda goli 5. Umeona Simba kamfunga Coastal siku goli ngapi? Mwaka jana si mwaka juzi goli 7 Sudani. Lakini sio dabi. Umeona bwana? Dabi hata siku moja. Dabi zilikuwa za nyuma zile. Umeona bwana? Kwa miaka hii mitatu minne mitano goli 5 haijawahi kutokea mwanangu.
dabi goli 5,
Mimi nakwambia kweli, haijawahi kutokea kabisa. Umeona? Hata mimi nakwambia hata ule alikuja hapa rais wa FIFA, umeona akisikia kwamba umeona bwana Muchacho kafungwa goli 5 na Yanga atashangaa sana kwa ule mpira.
wanasema timu hamna kitu.
Kwa ule mpira tunacheza juzi, kwa wale wanajua kwamba ni sports, lakini atashangaa sana. Yule alikuwa siku ile akisema mwana Simba nguvu moja, Simba nguvu moja. Yule bwana nafikiri kashazipata taarifa. Mwana chama cha mpira cha Afrika nao washapata, dunia nzima wanajua kwamba Simba dabi wamepigwa bao 5-1.
Kali. Una mchezo na wewe dhidi ya Namungo. Unadhani Simba kuelekea kwenye mchezo huo kwa kichapo kile ambacho kimetokea, unadhani mashabiki na wanachama wa Simba vipi kuelekea katika mechi hiyo? Unadhani vipi unakiona kwa mchezo dhidi ya Namungo?
Mimi nasema kwa mchezo wa kesho, wale wachezaji kwa kutaka kufuta makosa yao ya mechi ya dabi, kesho wanashinda. Simba wanashinda chini ya goli 3, wanataka wanashinda.
Ni wapi hao ambao wamesimamishwa?
Wabulani waliosimamishwa. Waliosimamishwa nani?
Wachezaji wa 5 wamesimamishwa uchunguzi, nimesikia.
Mimi sijasikia hiyo mwana bwana, lakini hao waliokuwepo wanataka namba, watacheza kwa hali na mali kwa mchezo wa kesho. Mimi sina wasiwasi wote. Kesho Mwenyezi Mungu atatujalia, kidonda kile cha kikubwa kitakuwa kimeshaanza kukauka, tunaweza tukamechea kesho tukashinda vizuri sana tena. Mwana hata goli 2, goli 3, umeona bwana. Lakini kwa upande wa wanachama, umeona bwana, baadhi ya wanachama wanasema sidhani kesho mwaka watarudisha moyo wao, watajaza uwanja,
Kwa hiyo unaiona kabisa mechi ya kesho inaweza ikakosa mashabiki
itakosa mashabiki. Umeona bwana, kwa sababu wamedhalilika sana. Baadhi ya wanachama wengine wamechukua, nimeona clip moja wamechana, wameunguza jezi na kofia, wamezitia moto. Umeona bwana, kwa ile mechi ya jana itaangusha market ya Sunderland. Kwa ile mchezo tuwapiga goli 5 ya kuuza jezi kama upande mmoja zita drop.
ya kuuza jezi.
Wanachama wengi wamesema hatutanunua jezi. Umeona bwana. Sasa ile vile vile kwa ule kijana ndio kaingia mkataba kwa miaka mingapi, mwana auze jezi auze kwa matokeo ya juzi. Baadhi ya wanachama wengi nimewasikia mimi.
Wapo watu ambao wanakuambia kwamba kupitia kichapo ambacho Simba kafungwa na Yanga, basi msimu huu kuhusu swala la ubingwa Simba waachane nalo kwanza, kwa sababu kichapo tayari, lakini pia mwalimu amefukuzwa. Kwa hiyo sasa hivi kuna pressure ambayo yuko ndani. Cha kwanza mwalimu mkuu hayupo, ameshafukuzwa, lakini pia umepoteza mchezo dhidi ya mtani wako tena kwa mabao mengi. Wapo ambao wanakuambia kwamba ujipange kwa msimu ujao, msimu huu achana nao, ushapotea kwa sasa.
Hapo Simba hujapotea bado. Tuache tofauti za kufungwa dabi, tuwe kitu kimoja kama wanavyosema Simba ni nguvu moja. Mimi nawasihi wanachama na wapenzi warudishe moyo wao. Tuangalie na viongozi, tuna mashindano mengi. Tuna mashindano kombe la Afrika, tuna mashindano ya FA, tuna mashindano klabu bingwa ya ligi. Umeona bwana? Wasahau, umeona bwana? Kwani maiti unafiwa na babako, unafiwa na mamako, wao unakuwa na uchungu siku 2 3, wiki, mwezi, lakini baadaye unakuja machungu yale, umeona, unakuja unasahau, unasema hakuna mtu atabaki. Wazee wangu washatangulia, Na mimi kwa siku nitatangulia. Mimi nawaambia wanachama wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wasifanye hivyo. Kweli najua la ghadhabu, umeona bwana. Mimi mwenyewe nina ghadhabu, lakini sasa hivi ninarudisha ule moyo wangu. Umeona bwana. Sina time tu kutokana na kazi zangu. Nikiweza hata kesho nikaja mpirani nikazungumza na waandishi habari wengi, lakini nakushukuru mwanangu, leo umekuja, umeona, kuja kuzungumza na mimi, na mimi nimetoa dukuduku langu. Umeona, kama wengine watafurahi sawa, kama baadhi wengine watakasirika. Umeona bwana, binadamu wote sidhani kama watakupenda. Kuna wengine wanasema bwana Muchacho leo kasema vizuri, mwingine atakwambia bwana leo Muchacho kasema vibaya. Mimi mtu yote atasema, lakini mimi dukuduku langu nilitoa, na baadhi ya wanachama wengine watatoa mengi kushinda haya. Mimi siwezi kusema. Kwa leo mwanangu, mimi namalizia hapa.
Nimalizie la mwisho. Amerejeshwa kwenye benchi la ufundi Selemani Matola, mwalimu ambaye alikuwepo baadaye akapelekwa sehemu nyingine. Kurejea kwa Selemani Matola, unadhani kwa kipindi hichi ni sahihi Matola kurejea katika benchi la ufundi kama mwalimu msaidizi?
Sasa watafanya nini? Au wameamua kwamba kwa mechi hizi zilizobakia sasa hivi 2-3 kwanza wampe Matola na sijui msaidizi gani kocha.
Na wanasimba na wanachama mmeridhika kurejea kwa Matola?
Sio sasa utafanya nini? Umeona bwana? Utamkabidhi nani sasa? Umeona bwana? Kwa sababu Matola siku nyingi anajua Simba. Mimi nilitaka nikupendekeza wamrudishe nani? Huyo Mgunda. Umeona bwana? Mimi nilikuwa nataka mimi, lakini wanachama wenyewe au sijui kaambiwa Mgunda kakataa, lakini mimi pendekezo langu, umeona bwana, mimi nilikuwa nataka arudi kipindi hiki Mgunda asaidiane na Matola. Umeona, kama license hawana za klabu bingwa ya Afrika, baadaye muda tunao, nasikia mashindano ikija yanaanza, atafute kocha alikuwa na CV zake, lakini na wale wazalendo wawepo. Umeona bwana, wala fikiri mechi ya juzi ya dabi ya Simba kikwa wapo wazalendo, yasikitokea pigo kama ile, maana ile pigo, umeona bwana, ili pigo kama la kupigwa Palestina iliyotupata juzi, kama kupigwa mabomu Palestina. Kwa hiyo nakwambia ili pigo tulipata juzi ni sawa kama mabomu waliopigwa Palestina na Israeli. Sio masiala bwana, bao 5 bwana. Oh. Wewe unacheka mwandishi habari, lakini mimi unaona mimi nacheka hapa? Mimi sicheki. Mimi nakwambia kweli hasa. Zilikuwa maga zinakwenda kama jet fighter zile rocket, ikipigwa hili kombola hatujakaa sawa, kombola la pili hatujakaa, la tatu hatujakaa, la nne hatujakaa, la tano. Mwa bwana, makombola yalikuwa yanapigwa maga masafa marefu. Mwa bwana, wewe wacha masiara bwana. Mwa bwana,
Kama mabomu ya Israeli kwa Palestina.
mimi nilikuwa naomba Mungu masusu piga bomu likapigwa skadi lingine, maana walikuwa wanaleta skadi la 6 na la 7. Mimi naona wachezaji wanachama pale uwanjani, wallahi wakusikia ambulance za Muhimbili zikichukua maiti pale kupeleka mochari. Wakwambia kweli, mimi usicheke bwana. Wewe unacheka mwandishi habari. Mwa bwana, usicheke. Mimi nakwambia maneno ya kweli haswa.
Ndio.
Mimi natoa maneno haya kwenye moyo wangu. Mwa bwana.
Imeumiza.
Sana ile mikombola si masiara. Yale makombola kama yale fatuka kule kiwapi siku zile Tanzania hapa kwetu.
Ule Pacome na Aziz Ki hatari sana, ule Maxi wa Yanga.
Nani?
Hatari sana wale wachezaji.
Hakupata bwana siku ile mabeki wa nini bwana wewe. Wewe bwana wewe unaniumiza roho sasa, unanitajia wachezaji wa Yanga unanizidi kudumiza bwana. Bwana mimi kwa leo sina mengi, sina lolote ya kuzungumza. Muchacho baba lao, Simba baba lao, na goli 5 baba lao.
Asante, ni story nilikuwa nikipiga na mwanachama mkongwe wa Simba Sports Club, lakini pia shabiki mkubwa wa Simba Mzee Muchacho Babarao. Tumepiga story nyingi zaidi. Kwa story zote tulizozungumza, usisite kuacha komenti yako tuweze kuona sawa zaidi. Asante.